Ya wanawake wote, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Alhamisi, juma la 30, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 6 aya 10 hadi aya 20, na somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ya 13 aya 31 mpaka aya 35. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea Yesu wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Pamoja na hayo, imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii angamie nje ya Yerusalemu. Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii kwa kuwapiga mawe waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hukutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu. Nami nawaambia, hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, tunapofunga mwezi wa 10, Mama Kanisa leo anatualika kutafakari Injili ya Luka. Sehemu ya Injili hii, Bwana wetu Yesu Kristo anapokea vitisho kutoka kwa Mafarisayo ambao wanamtabiria kwamba Herode anataka kumwangamiza. Ni kipindi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaendelea na utume. Alifanya mambo mengi mazuri, kuponya wagonjwa, kufundisha habari njema na kufanya watu wawe karibu na Mungu. Utume wa Bwana wetu Yesu Kristo watu hawakupenda, na kwa hali ya kawaida alikuwa na maadui. Maadui wa kwanza ambao hawakutaka kazi ya Yesu iendelee walikuwa ni Mafarisayo. Mafarisayo ilikuwa ni dhehebu katika dini ya Uyahudi ambalo lilikuwa linafuata sheria zote za Musa na kuhimiza watu kushika sheria. Bwana wetu Yesu Kristo mara kadhaa katika maandiko matakatifu alilumbana nao na kuwakosoa kwa sababu waliendekeza sheria na walazimisha watu kujua sheria na kushika sheria kwa nje, ila kwa ndani wako mbali na Mungu. Kristo aliwaonya na kuwakemea kwamba sheria zao za nje zinabidi ziendane na ndani. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo alikemea unafiki ambao ulikuwa ndani ya mioyo ya Farisayo. Pia katika utume Bwana wetu Yesu Kristo alifanya utume katika himaya ya Herode, yaani Galilaya. Herode hakupenda kazi ya Kristo, hivyo aliapiza kumuua. Kutokana kwamba Yesu alizidi kuchukua watu na alikuwa maarufu, hivyo Herode alihofia kwamba huenda Yesu atapindua ufalme wake au atasababisha watu wasimtambue yeye kama mfalme. Kumbe chuki na usuda viliofanya Mafarisayo na Herode wamchukie Yesu. Yesu anatumia lugha ngumu kwa kumuita mbweha Herode. Mbweha katika maandiko matakatifu anawakilisha uharibifu. Mbweha kazi yake katika maandiko matakatifu ilikuwa ni kuharibu au kurarua au kutawanya. Kumbe Yesu anamuita Herode mbweha, akamaanisha kwamba Kazi ya Herode ilikuwa ni kuharibu. Ndio maana katika maandiko matakatifu Herode alimwangamiza Yohane Mbatizaji baada ya kumwambia ukweli. Kumbe Herode ni mbweha kutokana kwamba kazi zake na vitendo vyake vilikuwa vitendo vya uharibifu. Kristu anaulilia mji wa Yerusalemu, mji maarufu katika historia ya ulimwengu na kwa namna pekee historia ya taifa la Israeli. Yerusalemu ulikuwa ni mji ambao manabii wengi walitumwa na Mungu kwenda kuhubiri habari njema, lakini manabii wengi waliuawa kikatili kwa kupigwa mawe au kwa kuwatenda vibaya. Kristu anawalaumu Wayahudi, analaumu watu hao kwa kuwa na mioyo migumu, kwa kukinzana na nguvu ya Mungu ambayo anataka watu kuwakusanya sehemu moja, yaani kuwa chini ya ufalme wa Mungu. Yerusalemu ulijulikana kwa uzuri wake, kwa majengo yake mazuri na historia yake ambayo ilikuwa imesheheni matukufu ya Mungu. Lakini cha ajabu ulikuwa ni mji ambao manabii wengi waliuawa. Kristu anawaonya wale ambao wametumwa na Herode kwamba atafanya hiyo kazi, lakini lazima aje Yerusalemu. Kristu alitimiliza kazi yake ya utume kwa kifo msalabani, yaani Kristu alipokea mateso na kukataliwa katika mji wa Yerusalemu. Kumbe Yerusalemu ni mji ambao Kristu anatimiza mapenzi ya Mungu. Kristu aliingia Yerusalemu kwa shangwe, alikaribishwa kwa shangwe. Huwa tunafanya kumbukumbu hii katika sikukuu ya Matawi ambapo tunakumbuka Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe. Kumbe Kristu hakukimbia mji wa Yerusalemu. Yerusalemu kilikuwa ni kilele au jimbo la kwanza la Yesu katika kuanzisha kanisa. Ni mahali pa kwanza ambapo Kristu alianzisha utume wake na utawala wake, yaani kanisa. Kanisa la kwanza Kristu alilianzisha na jumuiya ya kwanza ilikuwa ni jumuiya ya Yerusalemu. Ni Yerusalemu ambapo mitume walikusanyika na kusali pamoja na kupokea Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu aliuteua Yerusalemu kwa lengo maalum. Lakini Kristu hakuishia hapo, kwani utawala wa Mungu uliweza kusambaa ulimwenguni. Baada ya tukio la Pentekoste, mitume walitawanyika ulimwenguni kuhubiri habari njema. Kazi ya ukombozi ambayo ilianzia Yerusalemu ilisambaa na kuenea katika maeneo mengine ulimwenguni. Kumbe historia ya mji wa Yerusalemu inabaki. Mtakatifu Agostino anasema kwamba Yerusalemu mpya ni mbinguni. Yerusalemu inawakilisha matunda mema au kazi njema za Mungu. Kumbe mji wetu mkuu ni mbinguni, ambapo kazi njema za Mungu zinaanzia na tunapata utimilifu wa kazi hizo, yaani wokovu. Wapendwa katika Kristo, tunapomaliza mwezi huu wa 10, tuendelee kusali na kuombea viongozi ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za ujumbe wao kukataliwa au mafundisho yao kukataliwa, pengine sisi wenyewe au viongozi au wale wenye mtazamo tofauti na Injili ya Kristo. Mwenyezi Mungu awajalie Roho Mtakatifu waweze kuishi ujumbe huo na waendelee kuhubiri Injili ya kweli ambayo ni kazi ya Kristo aliyoianzisha na kuikamilisha. Tuzidi kuziombea jumuiya zetu, yaani kanisa letu, pale ambapo Mwenyezi Mungu anatamani watu wote tukusanyike na kumwabudu. Mwenyezi Mungu hataki tutawanyike na tusambae, bali anatamani tukae katika mabawa yake kama vile kuku akusanyavyo vifaranga. Kumbe kanisa ni nyumba yetu, ni sehemu ambayo Kristo alituacha, kwani kanisa linatulea, linatufundisha na kututakatifuza. Ni kanisa ambapo Kristo aliacha watoto wake na ni sehemu ambapo Kristo anataka awakute watoto wake. Kumbe tuzidi kuliombea kanisa, hasa viongozi wake, Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre ambao wanafanya kazi za kuendeleza kazi ya Kristo. Tuzidi kumwomba Roho Mtakatifu atie na amshe nia ndani yetu ya kulipenda kanisa na kulitumikia, ili litusafirishe na tufike mbinguni, ambapo ndipo Yerusalemu mpya iliyojengwa si kwa mikono ya damu, bali ya Mungu mwenyewe. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo.
Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Rafael Kamugisha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Kwa kuwa Yesu kamwaga damu yake kwa watu wote, hata moyo wako uko kwa wenye matumaini, watu waliotengwa na familia na jamii, waliokata tamaa. Maria